Kaniambia, mwanadamu. Somo langu linasema Mungu yeye anajua. Hebu sema Mungu yeye anajua. 37:3 anasema kaniambia, mwanadamu, tazama, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Mifupa hii inaweza kuishi? Mifupa hii inaweza kuishi? Sio maiti, sio miili yenye nyama. Daka sana hiyo pointi. Mifupa hii, skeleton, na ile mifupa ilikuwa imeachanika, yani hichi kimekatika kiko kule, hichi kimekatika kiko kule. Kwa hiyo hata umbo halijulikani kwamba hili umbo ni la nani. Sasa Mungu hamwambii Ezekiel, je, maiti hii inaweza kuishi? Mungu anamwambia Ezekiel, mifupa hii. Hebu fikiria sana juu ya mifupa hii inaweza kuishi? Mimi ingekuwa mimi ningemwambia Mungu hapana, haiwezi kuishi, ni mifupa bwana. Itaishije? Maana moja imeoza, nyama zimeliwa na funza, kwa hiyo ni mifupa. Haiwezi kuishi. Ningemwambia Mungu hii hapana, haiwezekani kuishi. Labda angeniletea maiti ambayo ina nyama, ningeweza kuambia inawezekana ikaishi, lakini mifupa haiwezi kuishi. Ningekuwa majibu yangu mimi kwake. Lakini Ezekiel anamwambia Mungu, Mungu wewe unajua. Pigie Bwana Yesu makofi. Wewe unajua. Hivi kweli naweza kujenga kwa kipato cha shilingi 50,000 kwa mwezi, 80,000 kwa mwezi? Bwana wewe wajua. Kwa akili zangu mimi siwezi, kwamba haiwezekani, kwa sababu ndani ya hiyo 80,000 kuna chakula cha watoto na bado haitoshi. Lakini Mungu wewe wajua. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwaka huu jambo lolote lile unaloliona gumu, mwambie Mungu wewe wajua. Pigia Bwana Yesu makofi. Jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya ambalo unaona haliwezekani, mwambie Mungu wewe wajua. Wewe haujui, ila Mungu anajua. Haleluya. Hata kasema hivi, Mungu, mwaka huu kweli nitaweza kusomesha watoto watatu? Ikafika katika Mungu wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wewe, ina maana kwamba kwa Mungu sisi hatujui, ila yeye Mungu anajua. Yeye anasema mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu, na njia zetu ni tofauti na njia zake. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo yalivyo mawazo yetu mbali sana na mawazo yake. Yeye anajua. Anajua. Mungu yeye anafanyaje? Anajua. Anajua. Atakupigania vipi kwenye hiyo ndoa, Mungu yeye anajua.
Tatizo lako wewe unajua, na ukijifanya unajua hujui. Mwache Mungu, yeye ndiye anayejua. Sema amen. Juu ya watoto wako wataokokaje? Mungu anajua. Juu ya mke wako ataokokaje? Yeye ndiye anayejua. Utapandishwaje cheo? Mwache Mungu, yeye ndiye anayejua. Kinachotakiwa ni bidii katika kumtafuta. Kinachotakiwa ni malengo kama tulivyojifunza. Mungu wewe wajua. Ni rahisi sana. Usiimbe tu nyimbo unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi, unaimba tu, lakini anapofikia hayo unarudi nyuma. Unaimba wimbo tu unasema, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo, unaimba tu, lakini unapokutana na gumu linakushinda. Unajua kuna Wakristo wengi hapa leo wanaimba, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usilo? Wanaimba wa kumaanisha. Wanapokutana na magumu sasa ndio utakapojua. Kuimba kusiwe katika mdomo, maanisha katika magumu Mungu anajua atakuvushaje. Wana wa Israeli walipofika katika ile bahari hawakujua kwamba Mungu anaweza kupasua. Wao mawazo yao yalikuwa leo tunakufa, maana pembeni kuna milima, mbele kuna bahari, nyuma jeshi la Farao linakuja. Lakini Musa akawaambia, leo mtauona wokovu wa Bwana. Wokovu wa Bwana utatokea wapi? Hawajui. Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo, piga maji. Akachapa maji akapasuka, ikawa nchi kavu, wakapita salama, wao na mifugo yao, wao na watoto wao, wao na wake zao, wao na waume zao, wakapita. Maana Musa alijua Mungu anajua kufanya njia pasipokuwa na njia. Walipokuwa na kiu wakafikiri kwamba Mungu angeshusha mvua kubwa wakinge maji wanywe, ndio mawazo yao. Lakini Mungu akamwambia Musa, piga mwamba utatoa maji. Mungu anajua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana wewe wajua. Bible inasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitainua watu kwa ajili yako. Usimwekee Mungu mipaka. Kazi yako, biashara yako isikuingia akilini kwamba eti ndio ninaotegemea. Acha Mungu afanye kama Mungu. Halo? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Milele na milele watasimama imara, maana wamejengwa kwenye mwamba. Mwamba, mwamba. Mungu wewe wajua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Amen.
Binti huyu Yaeli sasa mchungaji, nasomaje? Mbona kama ni ndugu zangu wako hivi wanajibana banka? Ambia wewe, Mungu anajua kila kazi njema aliyoianzisha yeye ataikamilisha. Unajua Mungu anachotaka ni ukanyage Yordan ili itindike. Mungu hataki uiogope Yordan. Mungu anataka ukanyage ili itindike. Mungu anataka uthubutu. Bwana wewe, Wajua. Hata unapoimba unafanya mambo ambayo uimbe kutoka ndani ya moyo na uyaone mambo makubwa ya kutisha. Sasa alikuwa nafikiria huu shuhuda uliotolewa, kwa mfano umeme umekatika, kwa mfano umechoka zako, kwa mfano ngoja tu nikajilaze, lakini Bwana ajua. Fikiria tu ile siku umeme umekatika, alafu labda mmoja wao labda Yulia ama nani kachoka, anasema ngoja tu nikajilaze. Maana wengi tunaamini vitanda vyetu ama sehemu zetu za kukaa, unajilaza tu pwa, kumbe unalalia hey, piu, unaanza kuimba ule wimbo tuonane paradiso, tuonane oh, jua raha, jua raha. Bwana ajua, anasema atakupigana nao, utanyamaza kimya kimya. Kuna siku wakati fulani tuko hapa tunapiga sasa, nimechukua tu linguo nikalivaa, maana tunayachaga tu porini, nakavaa. Sasa kuvaa nasikia kitu inatembea kikiki. Sasa nikajua huyo ni nge, ni tandu. Kasema kaofu kakani kiba. Sasa nikasema hapa nikivua nitamgusa. Sasa nifanyeje? Nikamwambia Mungu, umesema umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Anatembea, kijasho kinatoka. Hata wenzangu wanaangalia, mimi nimeganda tu. Si mahali ambapo naweza nikapeleka mkono nikaminya afia hapo, maana ni mgongoni. Lakini kwa jina la Yesu kijasho kinatoka chembamba. Mungu nisaidie hapa leo, nang'atwa, lakini Mungu umesema. Kijasho kinatoka. Ewe tandu, kwa jina la Yesu na kuamuru dondoka chini. Nikasikia bega hili linatingishwa hivi. Lilivyotingishwa hivi, nikaona anashuka huyo. Nikasema sasa ashuke, lakini suruali nimekaza, hawezi kuingia huko. Akashuka huyo. Alipofika hapa nikamwambia pap, jeusi, nikalikanyaga likafa. Chapia Bwana Yesu makofi. Bwana wewe wajua. Achana na hii shida, hii ni shida nyingine. We. Manapo angekuwa mwingine ni haraka haraka kuvua. Kuvua unaminya na kunang'atwa. Twi twi twi. Pa. Hii shida hii. Mwaka huu kila unalolipanga usitegemee akili zako. Mwambie Mungu wewe wajua. Utaona wepesi katika hiyo. Sema amen. Utaweza kujenga mwaka huu? Hujanielewa? Utaweza kujenga wewe? Hujanielewa? Eti utaweza kufikia malengo yako mwaka huu? Sema Bwana wajua.
Bwana wajua.
Mungu anajua. Maana sisi hatujui, ila yeye anafanyaje? Utafaulu, utapata division 1 mwaka huu. Chapie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako imeisha hiyo. Kata video yangu.